Nikaambia wewe kuna huduma iko ndani yako. Akasema ni kweli, mimi ni mtumishi. Nikamuuliza, lakini nyumbani mwako kuna mtoto wawili, kuna mmoja anaitwa Ima na mwingine anaitwa Edina, anaitwa Penuel. Akasema ni kweli. Nikaambia wana vita kwako? Akasema ni kubwa. Nikamwambia basi tutaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani kwao, nataka kuomba, Mungu akaniambia usiombe, nenda kakae siku 3 uangalie chanzo cha tatizo ni nini. Tukaingia maombi ya kufunga. Nikaambiwa utafunga siku 3, utakula wala kunywa. Fikiri unaenda, wewe umeenda kwenye huduma ya mtu humjui, ukaambiwa eti ufunge kwake siku 3, huli wala kunywa. Nikaenda pale nikafunga siku ya kwanza. Siku ya kwanza naenda siku ya pili, ikawa ngome ni nzito, maana yale mapepo yalilipuka mengi. Nikaondoka kabla sijajibiwa, nikaona kanisa liko mahali pale nilienda kuhubiri. Nikaenda nikamfuata ule mchungaji, nikamwambia naomba unisaidie, hao watu tuwaombee, watapona na watakuwa washirika wako. Yule mchungaji akaja, nikamwambia lakini sharti la pili, Mungu alisema tufunge siku 3, na mimi leo ndio nimeenda, niko masaa 36. Kwa hiyo na wewe uje tuungane kwenye saumu. Akaniambia sawa. Tumeingia kwenye kufunga na yeye akakaa mpaka kesho yake asubuhi. Nilipoondoka na mngojea hayuko, mpaka saa 4 hayuko. Nikaenda nyumbani kwake nikakuta ameweka ugali rumbesa saa 4 na samaki na sankara nimevuka saa 4. Kaambia Mwebrania, sasa umevunja patano. Akasema aisee, nilizidiwa njaa pale, sikuweza. Mungu akaniambia huyu sikukupa, ni wa akili zako, huyu ni wa kwako uliona, lakini hayuko na mimi. Nikaenda nikaomba, Mungu akaniambia kuna kijana wake huyo hapo ni mtumishi, mchukue mwekee mkono, huyo atakusaidia. Kijana tu wa kanisani kwake. Nikaenda nikamwekea mikono, kaambia wewe ni mtumishi wa Mungu, twende. Tukaenda tukapiga pepo usiku saa 9 ndio yakafungua kinywa yale mapepo. Yakasema hapa kwenye hii nyumba hapo sitting room kuna mlango wetu wa kuzimu tunapandiaga hapa. Na siku wanajenga hii nyumba walimzika kondoo hapa, zindiko la wenye nyumba. Nikamwita baba na mama. Baba alikuwa yuko TRA na mama. Nikamuuliza, siku mmejenga hii nyumba mlichimbia nini hapa sitting room? Wakaniambia Yaani unakuwa kama mwanafunzi, kama hujui kuongea vile. Anamwangalia mke wake, mke wake akamwambia sema, si useme tumejulikana. Ndio akaongea akasema tulichimbia mbuzi. Akamwambia haya, namba 2. Vile pepo nikamwambia nakuamuru leo useme una uhalali gani kupita hapa juu ya huyu mtoto anaitwa Penuel, na Penuel ni jina la Kikristo, maana yake nimemwona Mungu uso kwa uso. Akasema hili jina ni la bibi, na bibi ni mganga, na bibi ndio alikuja kuchimbia huyu mbuzi hapa, kondoo, ni mganga, na tunaendaga mpaka kule, na huyu mtoto alienda kupewa hilo jina kwenye mto Gonja kwenye pango fulani Linaitwa Mvango. Ndio maana alienda akapewa jina kule, na siku anapewa jina ilishikwa ng'ombe ikawekwa kamba, inatundikwa kwenye mti fulani, wameuweka hivi, wanampandisha, ananyongwa namna hiyo mpaka anatoa maji. Akitoa yale ndio mtoto anapakwa hivi, ule mtoto Penuel. Na huyu Ima akasema Ima hilo sio jina lake, ile jina wamempa tu la Mungu, lakini jina lake anaitwa Rashidi. Nikamuuliza ni kweli anaitwa Rashidi? Babu yake anaitwa Rashidi. Tumepiga huyo Penuel, nikaenda mpaka Gonja, nikang'oa ile madhabahu, watoto ni wazima sasa hivi wako kazi. Mwambie mwenzako, tafuta chanzo. Usipigane na tatizo. Ukipigana na tatizo ushindi, hutashinda, nakwambia. Kitakutafuna mpaka utaisha nguvu zako, utazunguka madhehebu mengi mno kwa ajili ya tatizo lako, kumbe kikulacho kiko nyumbani mwako. Sikutaka Mungu akaniambia, umeomba hapa kwenye hii huduma, lakini usichukue pesa yoyote. Pesa mpe yule mchungaji alikuwa anakula ugali pale. Mambo mengine Mungu anaweza kukuonesha kibinadamu mpaka hata unataka kulia. Nikaambia shukrani yao yote mpelekee. Nikaenda nikaipeleka. Nikapeleka, nikamwambia ndugu yangu, hawa watoto wanafanyia shukrani hapa, wameponywa wakaingia. Nikamwambia na hii pesa hii hapa 100,000. Mwaka ilikuwa kwa mwaka 2002. Sasa nimekaa nikasema, Mungu, yaani na hela tumempa, amekaa saa 6 imewekwa kwenye sanduku fulani, wakaja vibaka wakavunja kwenye ile sanduku, wakaichukua ile. Nikawa napewa picha, kumbe na ule mchungaji akaja akanifuata, mimi naona hata ile pesa haina baraka bwana, yaani wameivunja wameichukua mimi. Kumbe pia ni somo kwake, chanzo ni nini? Kumbe hata yeye hakustahili kuila, lakini ni somo. Mungu anaweza kukupa somo. Masomo ya Mungu ni mengi, chuo cha Mungu ni kikubwa, ni tofauti na cha wanadamu. Hakuna kula usipopanda, lazima ukitaabikie, lazima jasho lionekane. Ndio maana nauliza hata wachungaji, unakesha, ukeshe, ujinyime, uadhibu mwili wako kwa ajili ya watu. Lakini ukisema hivi, unaweza hata ukapewa laki hata milioni, lakini sekunde chache ikaisha yote na ukabaki zero tu. Nataka tu nikuambie mtumishi wa Mungu, kuna kazi kubwa sana iko mbele. Hata kwenye pesa saa ingine naiangalia pesa inapumua, unaiona inapumua kabisa, ina moyo na inapumua, alafu ina mdomo kama hujajua, ikikaa ukiishika tu inaanza kuongea, kanunue wax fulani, nenda saluni, sio walikuwa wanakuonaga zero zero hivi. Wamuulize mwenzako, inaongeaga ama inaongea? Inaongea na wewe, inakwambia leo kale nyama kidogo, kachome nyama ya kutosha kabisa, ule mpaka usikie mbavu zimesimama kama za fuso, kama springi za fuso. Ni kweli au si kweli? Ala. Lakini na Mungu ana sababu. Unaweza ukishika tu pesa unasikia sauti, katoe fungu la 10 kwanza. Na ingine unapinga, unasema a, kutoa fungu la 10 nini itasumbua hivi, kwani nani anakuona? Inaongea kila kitu, inatoa majibu yote yote, kila kitu, kwa sababu inayo uhai.
Nikasema chanzo. Wale watu ukijua chanzo, hatukemei pepo mara nne. Pepo unamwambia tu, nimekugundua ni wewe bibi, umevaa jina, ulimvalisha jina, ulifanya mitambiko, na leo nimekugundua, nakupa dakika. Unaanza kusikia mtu kichwa pe, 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 pe. Umemjua adui. Nani ananielewa? Nataka siku 3 zifanyike miujiza ya juu. Mpaka Jumapili hapo utaona miujiza yako. Mungu hapendi uteseke. Mungu hataki atokee tena maradhi. Maradhi ni laana. Sisi wa kushikwa na mauvimbe, sio wa kuteswa na ndoto mbaya. Watoto wetu sio kuchanganyikiwa. Chanzo, chanzo, hata kama mko wawili, chanzo, baba na mama, kuna chanzo. Naweza kuwa mlango unayekushambulia unapitia mume wako, mlango unaokushambulia unapitia mke wako, mlango unaoshambulia ni mzaliwa wa kwanza wako. Na mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa tu chanzo cha kukushambulia. Hebu twende hapo. Yona alipotupwa kwenye bahari, ilitulia ama haikutulia? Chanzo. Kamatwa Yona, nenda kakae kule, tupishe tuendelee mbele. Mara moja bahari ikatulia. Kwa hiyo kumbe majibu yao sio Mungu aliyezuia. Dhambi. Dhambi yako ndiyo inasababisha kupata mashambulizi. Hata usiombe sana. Kuna watu tu neno la kinabii likitembea linatembea tu. Unaitwa tu unaambiwa wewe njoo hapa. Na yule mwingine anaweza tu akasema, mimi sina haja hata uje kwangu, sina haja hata uweke mikono, tamka neno la kinabii tu. Naye anasema kuanzia leo nenda kainuliwe, na unapokea. Neno la kinabii halina maneno mengi. Eti leo tukuombee, niombee, niombe, niombe, niombe. Hapana. Hebu sikiliza katika, hebu soma ule mstari hiyo Yona sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Unaweza unaomba kwa jaribu, unaomba sana, umepiga maombi ya nguvu, unafunga, unakuja unalala kanisani, lakini vita bado inakuwa kali. Hebu soma.
Biblia inasema, lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu
Wakavuta makasia kwa nguvu
ili wapate kurudi pwani,
ili warudishe uchumi wao,
wasiweze,
wasifanye.
kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana.
Sikia, ni mpaka Yona wako atoke. Sema, angalia usikute wewe ni Yona wangu unayesababisha nisipige hatua. Wanapiga makasia kwa nguvu, omba, piga kelele, we debe tupu linalia sana, lenye maji yalilii. Nikwambie, walikasana mpaka wakafikia mahali wakaona sasa hatuna haja ya maswali. Yona kajitetee mwenyewe, utaenda tu, maana sala zetu zote hazifanyi kitu. Dawa ni wewe, ondoka, utajuana na Mungu wako. Wanamtupa, anaandaliwa samaki, anammeza, na Mungu amuone. Naweza kuta mateso ulionayo uko kwenye tumbo la samaki, ni Mungu amekumeza. Nenda kaombewe kila mahali. Nimeenda mahali siku moja, napita na gari, nikakuta watu wanatoka wengi kama 100 na wamama Wamepita wako na madumu, wengine ya lita 20. Tumetoka kwa nabii. Tumetoka kwa nabii na maji. Wengine wanayanywa hapo yako kwenye dumu, hujui yametoka wapi, hata ni ya wapi, yamechemshwa, hayajachemshwa. Wewe unalipua tu, wewe lipua maji nakwambia, lakini lazima umjue Yona wako. Kama hujajua chanzo cha tatizo, kunywa maji, utakunywa kama chura, lakini bado. Nani ananipata kidogo uweke namna hii? Mahubiri ya Macha ni ya kukunyoosha ukae vizuri na Mungu akuinue. Pesa ipo, haiji kwa kimiujiza, lazima usimame kwenye utakatifu. Utakatifu ni nguvu, itawafanya maadui zako wote wakae chini, alafu uende mbele. Wewe ni chombo cha Mungu. Petro akapiga makasia kwa nguvu, nenda kakope, ongeza mtaji wako, madeni yanazidi. Nenda kapite hivi, nenda hivi, tuwe hivi, susa, usitoe fungu la 10, eti itakuwa hivyo. Bado vita yako itakuwa pale pale. Hakuna kitu kibaya kama mtu kucheza na Mungu. Cheza na mwanadamu, cheza na babu yako, lakini usicheze na Mungu. Cheza na Mungu, simama na Mungu na utakatifu. Na wengi tukishajiona ni Wapentekoste tunaona tumefika mbinguni. Hatujafika. Mwambie mwenzio hujafika. Soma mstari mwingine hapo. Mstari wa 14.
Biblia inasema, basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba,
Tunakuomba e Bwana, twakuomba
tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu,
tusiangamie sisi kwa uhai wa huyu mtu Yona,
wala usitupatilize kwa damu isiyo na hatia,
wala usitupatilize kwa damu isiyo na hatia.
maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Bahari ikafanya, biashara ikafanya, sema ikaacha kuchafuka. Wewe hujanielewa nini? Nani ananielewa? Hebu sema.
Amen.
Asante sana. Mimi nakwambia wewe zunguka, kama hujajua chanzo, kaa chini, wacha usiombe. Hakuna haja ya kuomba. Unaomba ya nini? Maana ukiomba ndio vita inakuja. Unakemea, kumbe ni unamkemea Mungu. Mungu anasema huyu ananikemea, hana adabu nini? Ongezeni. Unaongezewa pigo. Hebu nikupe tena mstari mwingine ili tumalize hapa. Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 18, Biblia inasema hekima ndiyo bora kuliko silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Lazima ujue, hata kama unafanya huduma na mtu, chunguza. Hata kama mnafanya biashara wawili, chunguza. Inawezekana mwenzako atakufanya urudi nyuma. Saa ingine utakuta hata ni house girl wa ndani. Vita ziko nyingi, usifanye mchezo. Kama hujajua utapigana, kumbe anayekutafuna yuko ndani. Anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni bibi, anaweza kuwa ni nani kwenye biashara, hayuko salama na ukasababisha ukapigwa. Tunapaswa tuombe, tujue chanzo cha tatizo kabla ya kushughulika na tatizo. Katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ile ya 13, Samueli wa pili sura ya 13 na mstari ule wa 10 na 11.
Neno la Kristo linasema,
Usikilize.
Tatizo la Amnoni kufanya uasherati na dada yake. Alafu Absalom anamuua Amnoni, lakini hajui chanzo cha tatizo. Tatizo la Amnoni kufanya uasherati na dada yake Tamari, kumbe lina chanzo. Chanzo kipo. Ndio maana alipozini naye mara moja tu, Biblia inasema akamchukia machukio makuu. Kumbe kama basi ilikuwa nimempenda wangeendelea, lakini kwa nini amchukie? Kipo chanzo cha uzinzi uliokuwa unatokea pale. So
Biblia inasema Amnoni akamwambia Tamari,
akamwambia Tamari,
kilete chakula chumbani
niletee chakula chumbani
nipate kula mkononi mwako.
nipate kula mkononi mwako.
Basi Tamari akatoa mkate
Tamari dada yake akatoa mkate, ndio
alioifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili hali, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu.
Njoo ufanyeje? Ulale na ndugu yako. Sikiliza chanzo cha ule uasherati. Usione mtu analirola uasherati, wewe unachapa mtoto. Tafuta chanzo. Ile ni roho. Halo?
Amen.
Nani ananielewa? Kama ni roho ya ulevi ina chanzo. Roho ya umaskini ina chanzo. Roho ya utasa ina chanzo. Magonjwa na mauvimbe yana chanzo. Wewe pigana tu. Nenda tukaombe, omba maombi mengi. Na ndio maana nimekuambia wengi sana tena unajaribu kumhonga Mungu au unamhonga mtumishi, unamwambia fanya haraka upige maombi ya nguvu sana. Uongo, kama hujui chanzo, nakwambia ni shida. Amnoni aliuliwa na ndugu yake Absalom. Sikiliza, amemuua, lakini Absalom naye alilala na mazulia wa baba yake. Kwa hiyo anafanya huku bado ile dhambi inaendelea. Absalom na tumaini alikuja akajuta kweli, akasema nimuua ya nini huyu ndugu yangu Amnoni? Kwa sababu na yeye alilala na mazulia wa baba yake. Sasa chanzo kiko wapi? Samueli wa pili sura ya 12. Sura ya 12. Nakwambia Mungu akupe neema. Ninafundisha hili somo, lakini huwezi kujua ni nini Mungu alichoniambia nikufundishe. Wewe utaliona ni kitu cha kawaida, lakini nataka kuambia misingi ambayo itakutoa hapo uliko leo. Wewe unaona ni kitu cha kawaida, siongei kawaida hapa. Ninaongea na kuna watu wa Mungu watakaenda kuponywa tu hapa. Wataomba na maombi yao yatakwenda, yatamwasilia Mungu leo leo, na chanzo kitajulikana na utainuliwa na Bwana katika jina la Bwana. Kwa nini usiolewe? Kwa nini hauna kazi? Kwa nini hapa mjini? Mungu anasema mtu akinifuata na akaacha yote akanifuata atapewa mara 100 duniani. Nyumba, shamba, magari, kila kitu utapokea katika jina la Bwana. Lakini lazima tujue chanzo. Nimekuambia tena, tangu leo usishughulike na tatizo. Ukipigana na tatizo linazidi. Angalia nini kinasababisha. Ni sura ya 11, sura ya 11. Samueli wa pili 11. Unasemaje huo mstari wa pili?
Biblia.
Inasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana.
Huyo ni nani? Baba yake nani? Sema Amnon na Absalom. Chanzo ni huyu, anaona mke anaoga huko wa mtu, baba yule akaenda akafanya uasherati naye, alafu na ni mke wa mtu, alafu akamuua. Kwa hiyo hichi chanzo cha mauti ya mtoto, mauti ya watoto wake wote, mauti ya wake za Daudi, maana wake za Daudi walitekwa wakabakwa mbele yake akiangalia. Kumbe Mungu ameshasema nitakuondokeshea uovu kwenye nyumba yako, alafu nitatoa wake zako na kumpa jirani yako, naye atalala nao mbele ya macho yako. Pamoja na Daudi kuwa shujaa, lakini wake zake walitekwa. Kwa hiyo chanzo kipo cha tatizo ulilonalo. Nani ananielewa? Nani anasema tushughulikie chanzo leo? Wewe ukiona mpaka unaota unakula mavyakula, unaota unakimbizwa na majoka, kila unajaribu unafanya kazi kwa nguvu kubwa, matokeo machache. Kiko chanzo. Amnoni anamwambia Absalom,